Hakika hakika, mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Noeli. Tazama, yametimia katika ule mji mdogo wa Bethlehem. Amezaliwa mtoto, naye amekuja kwa kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Hata kushangilia. Wimbo mzuri huu, Malaika Kaleta Noeli ya Kwanza, ni wimbo ambao siku ya leo ya Krismasi unaimbwa na ulimwengu mzima. Ni wimbo wa kitamaduni cha kanisa unaoleta furaha ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ninaye hapa mwimbaji, yeye ataongea, ataitambulisha kwa ni nani. Karibu sana mama katika kipindi hiki maalum cha Christmas Carols.
Asante.
Karibu.
Mimi ninaitwa Marcelina Gingi, ni mwimbaji wa kwaya ya Mtakatifu John Bosco, ni mweka hazina wa kwaya hii.
Uita.
Kwa kweli Christmas ya mwaka huu ninaimba sauti ya pili.
Unaimba sauti ya ngapi kwanza? Ah, hongera sana, sauti nzuri eh?
Asante.
Nzuri sana. Ehe.
Kwa kweli Christmas ya mwaka huu kwangu mimi nimeiona iko tofauti sana na Christmas zingine, kwa sababu tumeonekana TBC, tumeonekana na ulimwengu mzima. Mimi ninafurahi sana na tunashukuru kwa hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki. Wanakwaya wote wa Mtakatifu John Bosco tunafurahi, tunafuraha na tunamshukuru Mungu. Christmas ya mwaka huu ni tofauti na Christmas zingine ambazo tumewahi kuzifanya huko nyuma, kwa sababu tuko na TBC, tuko na ulimwengu mzima mnatuona. Tunashukuru Mungu, asante sana.
Na wimbo huu wa Malaika Kaleta Noeli ya Kwanza, pengine umekukumbusha wapi Christmas ya zamani? Wimbo huu umeanza kuimbwa na mababu na mabibi mpaka leo hii na wewe unauimba, pengine umekukumbusha nini hasa Christmas ya mwaka huu?
Huu wimbo wa Malaika Kaleta kwa kweli unanikumbusha mbali sana, unanikumbusha nyumbani kwetu, kijijini kwetu Ruzinga, nikiwa mdogo tulikuwa tunaimba Ruzinga Bukoba, Bukoba Ruzinga.
Malaika Kaleta Noeli ya Mzinga ni wapi? Mzinga ni wapi? Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kanisani misa za usiku, walikuwa wanaimba walimu, wanaimba sauti ya tatu tu, Malaika Kaleta wakiimba, yani mimi nilikuwa nakulala nalala kabisa. Huu wimbo ni mzuri sana na unanikumbusha mbali sana nikiwa mdogo kabisa.
Una Christmas ya mwaka huu TBC tupo hapa mkoani Pwani katika mji wa Kibaha, parokia Don Bosco, hapa Tumbi Kibaha. Pengine unawaambia nini ama unamwambia nini mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa kupitia TBC kuhusiana na nyimbo hizi za kitamaduni za kikanisa ama Christmas carols?
Kwa kweli hizi nyimbo za Karosi zimeimbwa muda mrefu sana na kila mtu anaimba hizi nyimbo na hazichuji. Sijui ni kwa sababu gani ni tofauti na nyimbo za sasa hivi. Za sasa hivi ukiimba leo naimba hivi, yani watunzi wa sasa hivi wanabadilisha mara kwa mara. Lakini hizi nyimbo hazibadiliki. Ziko vile vile. Hata uimbe sauti gani, sauti utaikuta iko ile ile, tofauti na za sasa hivi. Akija mtunzi huyu anachakachua, anatunga, ananani, anabadilisha, akija mtunzi huyu anabadilisha, lakini hizi nyimbo za zamani hazibadiliki, ziko vile vile na ni kila mtu anafurahia nyimbo hizi. Ama nakosea wanakwaya?
Kipindi chetu kinaelekea ukingoni hivi sasa. Pengine una ujumbe gani mahususi kwa mtazamaji wa TBC kutoka kwaya Mtakatifu Don Bosco? Ujumbe mahususi wa Christmas kwa mtazamaji.
Ujumbe wa Krismasi, sisi wanakwaya Mtakatifu John Bosco tunawapa hongera sana na Krismasi njema, tumezaliwa upya.
Umeandaa nini leo baada ya kuimba hapa tunaenda kufurahia wapi?
Baada ya kuimba hapa tunaenda majumbani kwetu, tunaenda kula na kunywa na kufurahia Krismasi. Oye!
Mimi nikutakie heri heri kwa sikukuu ya Noeli.
Na Mungu azaliwe upya katika familia yako na katika familia ya uimbaji wa kwaya Mtakatifu Don Bosco Kibaha hapa mkoani Pwani.
Asante sana na wewe pia.
Asante sana, asante sana.